Asante pia kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini vile vile nakukumbusha ili uendelee kupata habari mbalimbali za michezo za hapa nyumbani, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo za hapa nyumbani Tanzania. Stori kubwa ambayo imetrendi ni kuhusiana na kauli ya makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Yanga Engineer Hersi. Yeye amesema amepata tetesi za viongozi wa klabu ya Simba hivi karibuni kuonekana mara kadhaa nyumbani kwa wazazi wa beki kinda wa Yanga Kibwana Shomari. Hersi anasema kwamba ninazo taarifa hizo kupitia mchezaji mwenyewe na watu wangu wa karibu kuhusu ziara zenye nia ya kumshawishi beki wetu kijana ili ajiunge nao. Lakini nikwambie tu sisi kama Yanga tupo kisasa mno. Siku hizi hizo mbinu zao ni za kizamani. Kama wanaume kweli waje mezani walete mzigo. Huu ujanja ujanja wao hautowasaidia kamwe. Sio Kibwana tu ambaye wanamnyatia. Tunazo taarifa nyingine kuhusu wachezaji wetu, takriban backline yetu yote wanaitaka. Alafu kiungo chetu pia kuna baadhi ya wachezaji wanawataka pia. Mawinga wetu pia wamekuwa wakifuatwa na viongozi wa Simba wakiwa wanataka kuwasajili baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu. Sasa sijui wana hela kiasi gani, na mimi siwashangai kwani hawana scout nzuri ya kuwatafuta wachezaji wazuri kama timu yetu. Timu walionayo inaitwa Asante Azam sababu wachezaji wote waliotana nao miaka mitatu iliyopita walipewa kama sadaka na Azam. Sasa wanaona wamezeeka na wamechoka, wanataka tena kitonga, ndio chokochoko unaziona hizi, ila kwetu hawawezi wao waingie sokoni watafute wachezaji waunde kikosi chao, hayo mengine waachane nayo, wala hawawezi kutusumbua vichwa, tulishatoka huko, alisema Engineer Hersi. Ameeleza kuwa viungo watatu wa Simba wamevamia nyumbani kwa beki wao wa pembeni Kibwana Shomari eneo la Bingwa wilaya ya Morogoro mjini kwa lengo la kuishawishi familia hiyo ili beki huyo ajiunge na klabu hiyo ya Simba. Imeelezwa kuwa vigogo watatu wa Simba wamevamia nyumbani kwa beki wa pembeni wa Yanga Kibwana Shomari eneo la Bingwa wilaya ya Morogoro mjini kwa lengo la kuishawishi familia hiyo ili beki huyo asiongeze mkataba na kisha ajiunge na Simba. Kibwana alijiunga na Yanga Agosti 9, 2020 kwa mkataba wa miaka miwili ambapo kwa sasa anatumikia msimu wake wa mwisho katika mkataba huo aliojiunga na Yanga akitokea Mtibwa Sugar. Dada wa kwanza wa mchezaji huyo ambaye anafahamika kwa majina ya Zubeda Shomari aliweka wazi kuwa uongozi wa Simba ulifika nyumbani kwao siku ya Jumanne Novemba 2 ambapo kubwa ambalo walihitaji kutoka kwao ni kumshawishi beki huyo kutokuongeza mkataba mpya wa kuendelea kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young African ili Simba waweze kumsajili beki huyo. Ni kweli siku ya Jumamosi viongozi wa Simba watatu ambao siwafahamu kwa majina yao walikuja na gari aina ya Prado nyumbani kwetu ambapo walinikuta mimi na mama yangu, na walipojitambulisha kuwa ni viongozi wa Simba waliomba kuongea na mama yangu ambaye pia ni mama wa Kibwana Shomari. Walipomaliza kuongea na mama wakaondoka, kisha mama akaniita akaniambia kila kitu huku Walipomaliza kuongea na mama wakaondoka, kisha mama akaniita akaniambia kila kitu, huku kubwa zaidi waliomwambia mama Amshawishi Kibwana asiongeze mkataba wake wa kuendelea kucheza Yanga kwa kuwa mkataba wake unakaribia kumalizika ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young African. Na walimwambia kama atakubali kusaini Simba, wao watampatia mshahara mkubwa, watamjengea nyumba kubwa ya kifahari na kumnunulia gari kwa kuwa wao ni timu kubwa na yenye uhakika wa kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa, alisema Zubeda Shomari. Kibwana Shomari kwa sasa amekuwa katika kiwango bora ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mara kwa mara amekuwa akianza katika kikosi cha Nasruddin Nabi, na ujio wa Shaban Juma wengi walidhani kwamba Kibwana huenda asipate nafasi ndani ya kikosi hicho, lakini mwalimu Nasruddin Nabi tumeona akiwa anamtumia Kibwana Shomari katika eneo la beki wa kushoto. Amekuwa na uwezo mkubwa sana na watu wameuona kiwango chake, na mpaka sasa amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kibwana ana uwezo wa kuzimudu nafasi za beki wa kulia na beki wa kushoto. Beki wa kushoto sasa hivi amekuwa akichezeshwa Kibwana Shomari ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa, lakini ujio wa Juma Shabani umemhamisha kutoka eneo la beki wa kulia na sasa hivi tunamwona kocha wa Yanga akiwa anamtumia eneo la beki wa kushoto. Lakini kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameonyesha msimu huu ambao kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameonyesha msimu huu, Kibwana Shomari tumeona akijumuishwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimekuwa kikishiriki mashindano mbalimbali, na hivi sasa pia amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinajiandaa na mchezo dhidi ya Madagascar na ule mchezo dhidi ya DRC Congo, ambao mechi hizi zote ni za kufuzu kombe la dunia. Aka viongozi wa Simba akiwemo mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu ambaye alisema apigiwe baadaye, lakini alipotafutwa simu yake haikupokelewa. Ukiachilia mbali tu Kibwana ambaye taarifa hizo za yeye kutakiwa na klabu ya Simba, lakini vile vile taarifa mbalimbali ambazo zinasema kwamba Simba wapo mbioni kukijenga kikosi chao, na kutokana na uwezo ambao Kibwana ameonyesha, kila kocha ambaye anafundisha ligi kuu anatamani kuwa naye kikosini, na ndio maana unaona viongozi wa Simba wakiwa wanawinda saini ya mchezaji huyo. Lakini viongozi wa Yanga kama ambavyo umemsikia engineer akisema ni kwamba hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikamsajili mchezaji wao kwa sababu wao wana vigezo, lakini wao ni timu kubwa na wao pia wana mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini vile vile wanabaki na wachezaji wao bora kama Kibwana Shomari ambaye sasa hivi amekuwa na kiwango bora sana katika eneo la beki wa kushoto, na mara kadhaa pia amekuwa akichezeshwa kama beki wa kulia, lakini tangu msimu huu kuanza na ujio wa mtu kama Juma Shabani tumemwona kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga akiwa anamsogeza katika eneo la beki wa kushoto. Kwa hiyo kiwango chake bora ambacho amekionyesha mpaka sasa hivi ndio hicho ambacho kinawafanya viongozi wa Simba kumshawishi Kibwana asiongeze mkataba ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ambapo kama ambavyo nimekujuza ni kwamba mkataba wa Kibwana Shomari unaelekea kutamatika, ndio maana unaona viongozi wa Simba wanamshawishi Kibwana aondoke Yanga, lakini vile vile viongozi wa Yanga na wenyewe hawajalala, wanazungumza na vile vile wanaamini kwamba Kibwana ataendelea kusalia ndani ya kikosi hicho kwa sababu sasa hivi wao ni timu kubwa na hawatamani kuachia wachezaji wao bora kwenda kwa wapinzani wao.